Uchumi wa Tanzania umeendelea kukua vizuri. Naweza kusema ni miongoni mwa nchi chache duniani ambazo zimekuwa na uchumi imara na unaokua kwa kasi nzuri. Licha ya changamoto zilizojitokeza kipindi kile cha Uviko, unajua uchumi wetu kabla ya Uviko tulikuwa tuna ukuaji wa asilimia araundi 7 na baadaye ukashuka mpaka asilimia 4.7. Nakumbuka mwaka 2022 ndio tulishuka mpaka asilimia 4.7, lakini baadaye tukaendelea kukua vizuri. Kwa mwaka jana uchumi wetu ulikuwa kwa takwimu zile za robo tatu za mwaka ulikuwa na asilimia araundi 5.6, lakini tunatarajia mpaka takwimu zitakapokamilika, kwa sababu lengo lilikuwa ni ukuaji wa asilimia 5.4 mpaka Desemba. Kwa hiyo tunaamini tutatimiza hilo lengo. Na kwa ujumla tumeona kwa mfano kwa upande wa Zanzibar uchumi ulikuwa kwa raundi ya asilimia 7.5. Sasa baada ya mdororo wa uchumi, sisi kama nchi tulikuwa na mikakati yetu ndani, tumeweka mifumo mingi ya kujikinga na wakati huo kuendelea kuimarisha uchumi na uzalishaji wa ndani.
Kuna hoja ambazo zimekuwa zinajirudia rudia katika vitu ambavyo vinaweza vikazalishwa ndani kwa viwanda pengine ambavyo si vikubwa sana, lakini bidhaa hizo zinatoka nje. Umekuwa ukitolewa mfano mmoja wa kitu kinaonekana kuwa kidogo, kwa mfano kama wanaita vimbaka, Kiingereza toothpicks, kwamba Tanzania hii hata toothpick inatoka nje ya nchi, inashindikanaje? Ukitolewa mfano ambao manake unakwenda kuleta maana hata kwa vitu vingine ambavyo vina uwezekano wa kuzalishwa ndani hapa, kama ni miti ipo na kadhalika.
Serikali inachofanya ni kuweka mazingira wezeshi, halafu sasa wawekezaji kwa kutumia mazingira yale anaangalia ni bidhaa gani itapata soko, iweze kuzalishwa, irejeshe gharama za uwekezaji na itengeneze faida itakayoweza kukidhi gharama za uendeshaji, na ikiwezekana mtu aweze kusonga mbele zaidi, au kama ni mwekezaji anaweza hata akadiversify akaanzisha viwanda vingine. Kwa vile vivutio vilivyowekwa ndio kinachomwezesha mwekezaji kuchukua hatua za kuja kuwekeza.
Riba ya Benki Kuu kama ni 6% ambayo mnakopesha pengine taasisi za fedha kama benki, mbona benki zinapokwenda kukopesha kwa watu wengine kiwango kinakuwa juu? Ziko nyingine ziko kwenye 16%, asilimia mwingine mpaka 20. Mbona hii tofauti ni kubwa? Hizi hesabu kwa lugha ya kawaida mbona ni tofauti sana?
Katika ukopeshaji hizi ni riba mbili tofauti. Kwanza ufahamu kwamba kwenye masoko ya fedha kuna masoko ya ngazi mbili. Kuna soko kama tunaweza tukaita ni soko la jumla ambalo ni kati ya benki kuu na mabenki. Halafu inakuwepo soko la rejareja sasa kati ya benki hizo labda za biashara au benki za maendeleo pamoja na walaji wa mwisho ambao ni watu binafsi, wale wakopaji, inawezekana pakawa ni taasisi za kibiashara au hata makampuni. Sasa huku fedha zote tunajua zinakuwa ziko benki kuu. Kwa hiyo unapozitoa ili kuzipeleka kwenye benki za biashara, tunasema kuna hiyo riba elekezi au riba ya kuanzia. Sasa ile riba tunaposema 6% inategemea pia na products. Ndio maana wakati tunatangaza tunasema tuna corridor ya plus or minus 2%. Kwa hiyo kuna baadhi ya riba ikiwa 6 utazitoa kwa 8% kulingana na ulivyo assess ile benki. Lakini akichukua yeye kwa mfano kwa 8% au hata akichukua kwa 6%, anapoipeleka kule kwenye benki yake kuna gharama sasa nyingine ambazo atazinka za usimamizi na uendeshaji wa ile benki yake. Lakini anapotaka kukukopesha pale inategemea pia anakukopesha kwenye sekta gani. Sasa hivi kiwango cha mikopo chechefu kimepungua kutoka zamani ilifika mpaka 8%, sasa hivi kiko asilimia around 3.3 kwa Desemba 2024. Kwa hiyo inampa fursa yule ambaye kwa namna anavyokopa anaweza kurejesha, inaifanya benki gharama ya ukopeshaji endelee kupungua, kwa sababu akifanya risk assessment kama anaweza kapoteza fedha chache, Maanake zile fedha lazima ziingie kwenye mizania yake, anaweza akapata confidence akaendelea kupunguza hizo gharama. Kwa hiyo kiwango kinaweza kikaendelea kupungua, na sisi tumeendelea kutoa pia elimu, kwa sababu wengine anaenda kukopa bila kuwa na andiko linalompa assurance yule mkopeshaji kwamba atafanya biashara arejeshe. Ndio maana kwenye mabenki, kwa sababu sisi tunatumia, tumeacha wanajiregulate kwa kutumia nguvu ya soko. Unaweza ukaenda kwenye benki ukiwa na andiko zuri linalovutia ile benki ikajipa assurance kwamba huyu hana riski, unaweza ukakuta gharama inashuka zaidi.
Biashara ya ubadilishanaji au kubadilisha fedha imekuwa na mambo mengi na hata vile viwango vya kubadilisha, lakini biashara yenyewe kwa ujumla na suala pia la upatikanaji wa fedha za kigeni hasa dola ya Marekani, na bado kuna tatizo viwango vya kubadilisha, lakini na upatikanaji. Ili unaweza ukalijibu kwa pamoja. Tatizo ni nini hasa?
Tangu miaka ya 1966 tangu Benki Kuu ilivyoanzishwa imekuwa ikisimamia eneo hilo, lakini pamekuwepo mazingira tofauti tofauti ya kubadilika kwa hali ya uchumi. Sasa nikija kwenye swala la thamani ya shilingi na ubadilishanaji au ile ni kiwango cha kubadilishia fedha, hizi huwa zinaamliwa na nguvu ya soko. Najua sisi kama Benki Kuu tunasimamia namna ya kubadilisha, lakini tunasimamia kwa kuangalia mifumo ya kidunia na kuangalia best practice. Kwa hiyo kiwango cha upatikanaji kikiwa kikubwa cha fedha za kigeni, maana yake kitafanya shilingi sasa ianze kutafutwa, itaimarika zaidi. Lakini kiwango cha fedha za kigeni kikiwa kichache kulingana na zile principles za demand na supply, maana yake kwa sababu zile dola kama fedha za kigeni hasa dola, nayo itakuwa ni commodity. Mtu atakapotaka kuinunua dola zitakuwa zinagombaniwa sokoni, kwa hiyo zinaweza zikapanda bei. Lakini kikubwa tulichokifanya kwenye sheria ya Benki Kuu section 26 imesema tutachapisha na kusambaza shilingi itakayokuwa ndio pekee itakayotumika kama kwa ajili ya manunuzi ya bidhaa na huduma ndani ya nchi. Imesema shall be the only legal tender in Tanzania. Kwa hiyo tumesimamia hili swala na kuendelea kuwahamasisha na kuwaelimisha watu kwamba bidhaa zote za ndani na huduma za ndani tuzifanye kwa shilingi ya Tanzania. Sasa hilo limepunguza dimandi iliyokuwa sio ya lazima, kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa wanalipia bidhaa na huduma ndani ya nchi kwa kutumia dola, kitu ambacho ni kosa kisheria.
Tuzungumzie kidogo kuhusu deni la taifa. Limekuwa likipanda mpaka kufikia mwishoni mwa mwaka 2024 na wakati lilikaribia karibu trilioni 100 kwenye trilioni kama 98 hivi. Unaridhika kama msimamizi wa eneo hili ambalo ni nyeti?
Hata tunapoongelea mfano deni kwamba liko around trilioni 100, hilo ni deni la taifa la private sector na la public, lakini kwa ujumla wake kinachotumika ni ule uwiano wa deni la taifa ukilinganisha na pato la taifa. Kwa hiyo kwa mwaka 2024 sisi uwiano wetu bado uko asilimia 44 ukilinganisha na ukomo wa asilimia 55 ambao ni ukomo wa ule uwiano. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye uwiano mzuri kama huo, sisi tunasema bado deni letu ni himilivu kwa muda mfupi, wakati na mrefu. Kama IMF, Fitch na Moody's wamefanya rating zao, wakaona Tanzania ni himilivu, inakopesheka na uhimilivu wa deni la taifa kwa muda mfupi, wakati na mrefu bado inaweza ikaendelea kuhimilika. Maana yake kwamba nchi yetu iko vizuri na iko salama.
Kama gavana, siku moja ikatokea na unaliona linaweza likatokea siku moja Tanzania mathalan ikaweza kuchapisha sarafu yake yenyewe mahali fulani penye usalama ambapo panaaminika,
Sasa hivi ukiangalia kiuchumi kwenye swala la malipo, tuna move sasa kwenda kwenye issue ambazo ni more tuseme ni za kidijitali zaidi. Kwa hiyo mahitaji ya mzunguko wa fedha Kama za kisarafu, ile cash yenyewe inazidi kupungua. Siku za nyuma tulikuwa na almost asilimia ilianza 100 enzi hizo, ikaja ikapungua, ikaja asilimia karibu 80. Sasa hivi tumeshafikia kwamba tuna asilimia kama 60 tunatumia mifumo. Kwa hiyo asilimia 40 ndio wamebaki wanatembea na keshi. Kwa hiyo huko tunakosonga mbele inawezekana hata ikapungua zaidi. Kwa kadri inavyopungua ndivyo uwezekano wa kuwa na mtambo kuumiliki ili uchapishe kwa ajili ya kuzisambaza unavyopungua pia, kwa sababu ni rahisi sana kumkomisheni mtu akachapisha akakuletea, sababu sasa volume itakuwa ni ndogo. Akichapisha akakuletea volume ndogo, maanake utatumia gharama ndogo. Ile mitambo ni gharama kubwa. Kwa hiyo mimi bado nikifanya tathmini naona ni rahisi kuchapisha fedha au hizi sarafu kwenye makampuni ambayo yameshafanya uwekezaji mkubwa zaidi, alafu yenyewe akatuletea hapa kwa sababu tunatumia gharama ndogo sana katika kufanya hivyo kuliko kusema tununue ile mitambo tuje tuweke hapa ambapo tutakuwa tunachapisha units chache, kwa sababu kwenye swala zima la noti unaweza kukuta noti moja inaweza kukaa kwenye mzunguko almost kwa miezi 18. Na kuna nyingine hizi za denomination kubwa inaenda mpaka miaka 2. Sasa kama inaweza kukaa almost miezi 18 mpaka miaka 2, kwa wewe kuagiza mtambo uje uweke hapa uchapishe hizo noti ambazo kwanza zitakuwa ni chache kwa sababu tunaendelea kudigitalize, itakuwa ni hasara. Najua kwa mfano sasa hivi watumishi wote wanalipwa fedha kupitia, wanalipwa mishahara kupitia labda benki. Hata wale wa private sector sasa hivi wengi wanalipiwa benki au wengine wanalipwa kwenye simu. Lakini tulivyoboresha mifumo ya simu, sorry, mifumo ya malipo kupitia kwa mfano TIPS, kuna mfumo wetu mpya uwe wa Tanzania Instant Payment System ambao ulizinduliwa mwaka jana mwaka 2024 mwezi wa tatu kule Arusha na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Ule mfumo unawezesha wewe kufanya miamala kutoka kwenye akaunti yako ya benki kuleta kwenye simu, au hata unaweza kutumia simu kutoa fedha benki moja kupeleka benki nyingine. Lakini unaweza kutumia hiyo ukishaleta kwenye simu ukalipia bidhaa zozote na huduma. Imeunganishwa na GPG. Kwa hiyo unaweza ukafanya malipo yote ya ankara zile za taasisi zote, unaweza ukalipa kodi kupitia kwenye simu yako. Sasa hiyo inapunguza zile transaction ambazo zamani zilikuwa zinafanyika kwa keshi. Ina maana zamani ulikuwa ukitaka kulipa bili, lazima hata kama wewe ni mtumishi, lazima uchukue mshahara dirishani, ile fedha uende ukalipie labda maji au ukalipie umeme au sijui ukalipie kitu fulani kama ni bidhaa dukani. Lakini sasa hivi ukilipa unalipa ile balance yako ikiwa kwenye account. Yaani ina maana serikali ikitaka kulipa inalipa kidijitali kupitia Benki Kuu. Mshahara ukiingia kwenye account wewe unaweza ukautoa kidijitali kutoka kwenye account yako ukalipa bili ya umeme na maji na vitu vingine vikaendelea.
Na hapo hapo kwenye suala la hizi sarafu mtandao nyingine nje ya shilingi, mmekuwa mkifanya tathmini kama mnachelea kidogo masuala ya cryptocurrency na hivyo mnatarajia kuongeza kasi pengine?
Hizi sarafu za wanaita sarafu za kidijitali kama hiyo uliyosema ya cryptocurrency, kidunia na kimsingi sio sarafu ya kifedha ambayo imebeba ile thamani halisi ambayo ina qualify kuitwa sarafu, kwa sababu currency ina sifa zake. Ile itakuwa ni stock of value, itakuwa medium of exchange, lakini unavoitoa unaishi kwenye face value, ile thamani halisi. Ndio maana fedha zetu zimeandikwa fedha halali kwa malipo ya shilingi kadhaa. Sasa zile cryptocurrency wanaziita cryptocurrency, lakini kimsingi ni asset. Ndio maana thamani yake haitabiriki, inategemea kule sokoni. Kuna siku inapanda, kuna siku inashuka. Sasa kama leo hii unaweza ukawa na labda coin kama ni Bitcoin, tumeona kuna stable coins hizo cryptocurrencies, lakini ukienda kule unaweza kukuta thamani yake Labda leo imepanda, kesho imeshuka. Kwa zile sasa hazisimamiwi na Central Bank. Zile zinakuwa tu ni assets, zinakuwa regulated huko na baadhi ya taasisi. Sasa kwa tathmini tulizozifanya za awali, ilionekana kwa mazingira yetu ya Tanzania bado kuna madhara mengi kuliko faida. Na kwa sababu zile jinsi zilivyotengenezwa, unajua hauwezi ukazitrace kwa sababu umetumia teknolojia hizi za blockchain. Kwa hiyo hauwezi ukajua imetoka kwa nani. Na bado hata ukiwa nayo, ukija kuipoteza au ukapoteza hata ile password, wanaita nywila, hauwezi ukairecover. Sasa hizo ni riski nyingi, kuna riski nyingi ambazo sisi huku bado tumeona kwa mazingira yetu hatujazi adopti, na bado tulikubaliana sasa mwaka jana kwamba tufanye hebu tathmini ya kina, tuangalie, tujifunze kwenye nchi zilizofanikiwa zimefanikiwa vipi, halafu tutalinganisha na mazingira yetu. Kwa hiyo wataalamu wetu bado wanaendelea na ile tathmini, walishamaliza ile comprehensive concept note na tuliwapa go ahead, sasa waendelee kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo watakapokamilisha hiyo tathmini tutaona matokeo, yale matokeo na ushauri utakaokuwemo tutaufanyia maamuzi, lakini kwa tathmini za awali tulizonazo na kwa kuangalia hali ilivyo kwenye hata mataifa mengine, bado tunasema kuna madhara na athari nyingi kwa wale wanaotumia hizo cryptocurrencies ukilinganisha na faida zilizopo. Na bado tunaendelea kuwaasa na kuwaonya watu wasijihusishe nazo kwa mazingira ya Tanzania, kwa sababu madhara yake ni makubwa, na tumeona kuna wengine wamekuwa wakinunua hizo currency fake za kidijitali na wamepata madhara. Tuna cases watu wamekuja wanasema, bwana, mimi nilinunua kwenye mtandao lakini sasa sioni, imepotea, sasa nimeibiwa. Sasa tunaambia, yani ulienda kufanya biashara haramu ambayo haijathibitishwa na kukubalika nchini, kwa hiyo sisi hatuwezi tukawa na namna ya kukusaidia. Kwa hiyo niendelee kuasa watu kwamba wasijihusishe na hizo biashara za fedha za kidijitali zilizoko kwenye mitandao, kwa sababu hazina uthibitisho wa kama hiyo unayoenda kununua ni sahihi au sio sahihi. Na kutokana na mazingira yetu bado hatujawa na mifumo rasmi au thabiti ya kubaini imetoka wapi na kama ile thamani yake itaendelea kuwa hapo kwenye itaendelea kuwa katika kiwango ambacho umeilipia. Na pia kwa sababu sasa kwa tathmini na taarifa tunazozifahamu thamani yake inakuwa inabadilika, na watu wengine kutokana na uelewa mdogo wamekuwa akienda kununua hizo wanalipia, kumbe analipia katika mazingira ambayo kule imeshuka thamani, kwa sababu elimu yake hajafanya tathmini ya kina na kujiridhisha kama anaweza kupata faida. Kwa hiyo tunasema bado kuna hatari nyingi zaidi kuliko faida zake kulingana na mazingira yetu ya Tanzania.
Kwa muda mrefu imekuwa ikizungumzwa, ni jambo ambalo liko kwenye mkataba wa Afrika Mashariki ulioanzisha mwaka 99, lakini limekuwa linachelewa. Wanasema kwamba litakuja, litakuja, litakuja. Suala la sarafu ya pamoja au sarafu moja ya Afrika Mashariki ni jambo ambalo unafikiri linawezekana kutekelezeka, kwa sababu bila shaka lina mambo mengine ya kiuchumi na kadhalika, lakini ni jambo ambalo linatekelezeka siku moja ukalishuhudia kwamba tuna sarafu moja Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Mi naamini penye nia pana njia. Watangulizi na waasisi wa mataifa haya ya Jumuiya ya Afrika Mashariki walipoona umuhimu wa kufanya hivyo, waliweka mifumo na taratibu. Lakini taratibu hizi ni za majadiliano, kwa sababu kwa sasa kuna nchi ziko sasa nchi 8, lakini zimekuwa zikiingia kwa awamu tofauti tofauti. Lakini hata zile tatu zilizoanza, kwa maana Kenya, Burundi, sorry, Kenya, Uganda na Tanzania, wakati zinaanza ziliweka vigezo, lakini hizi nchi nyingine zimekuja zikaendelea kujoin kwa kuangalia vigezo vile vile. Sasa sisi huwa tuna vikao vyetu vya magavana, lakini pia kuna vikao vya baraza la mawaziri wa fedha, ambapo huwa kila wanapokutana tunapitia vile vigezo. Kwa mara ya mwisho tulipokutana mwaka jana tulipitia vile vigezo, ikaonekana kutokana na hizi changamoto za uchumi wa kidunia sasa baada ya COVID, Baada ya kuwepo kwa vita vya Ukraine na mabadiliko ya tabia nchi vikaleta madhara kwenye nchi zetu, kuna baadhi ya vigezo vilishindwa kufikiwa. Kwa hiyo kwa mfano ukiangalia swala la nakisi ya bajeti kwa nchi zote, tulipokutana mara ya mwisho nchi nyingi hazikuwa zimefikia kuwa na nakisi ya chini ya 3%. Lakini tulipofikia mfano swala la mfumuko wa bei, nchi nyingi pia hazikuwa zimefikia vile viwango vya kuwa na mfumuko wa bei wa chini ya 7%. Lakini hata ukiangalia swala la kuwa na akiba ya fedha za kigeni kwa kiwango kisichopungua miezi 4.5, nchi nyingi zilikuwa hazikufikia. Kwa hiyo kutokana na changamoto kama hizo zinalazimisha sasa nchi ziendelee kusogeza mbele. Kwa hiyo tulikubaliana kwenye ile tathmini kwamba tusogeze mbele ili nchi ziendelee kuweka mikakati ya kufikia vile vigezo vyote. Sisi tunaita ni convergence criteria.
Bila ukomo, sogeza mbele bila ukomo.
Tumesogeza mpaka 2031 ya kwamba sasa kutokana na hizi changamoto zilizojitokeza hapa katikati, na kwa kuwa nchi nyingi zilishindwa kufikia, kwamba sasa itakuwa ni vigumu tukisema tutaifikia kwa muda tulikuwa tumekubaliana wa mwaka 2027, lakini ikasema sasa hebu tusogeze tuendelee kujipanga, kwa sababu swala kwa mfano la ukuaji wa uchumi limeathiri almost nchi zote, pamoja na hivyo vigezo vingine, kwa sababu kwenye ukuaji wa uchumi, mfumuko wa bei ni vitu ambavyo vinaendana, akiba ya fedha za kigeni. Sasa hizi ni convergence criteria ambazo tusipozifikia ni vigumu kusema utakuwa na sarafu moja, kwa sababu unavyokuwa na sarafu moja lazima upegi ile value ya currency kwa kuangalia stability ya kila hali kwenye uchumi wa mipaka yake. Kwa hiyo ni swala ambalo tunatarajia litafikiwa, lakini kwa njia ya awali au ya sasa tulikubaliana tulivyokutana kwenye kikao cha magavana wa benki kuu zote za East Africa mwaka juzi, tulikubaliana kwamba hebu tuanze kutumia mfumo wa pamoja wa malipo, tukawa na East Africa Payment System ambao ndani ya ule mfumo tumekubaliana kutumia sarafu za kila nchi, kwamba kwa Tanzania tutumie shilingi, hata kama ninavuka mipaka tatumia shilingi ya Tanzania kwenda Burundi, Rwanda, DRC, South Sudan, pamoja na Kenya. Similarly kwa mtu wa Kenya anaweza katumia shilingi kwa nchi zote 8. Kwa hiyo kwa huo tumesainishana ni mkataba ambao bado kwenye thamani tunatumia viwango vya kubadilishana fedha vinavyotumika kwa benki kuu ukilinganisha na benki kuu ya nchi nyingine kwa sarafu yake. Kwa bado tunatumia utaratibu huo, lakini hiyo inawapa fursa kama kuna Watanzania wanataka kufanya biashara aidha kwenda Burundi, Kenya, Rwanda, DRC, South Sudan na yani katika nchi zote 8 za Jumuiya ya Afrika Mashariki, anaweza katumia local currency ya nchi yake kwenda kufanya biashara kwenye nchi nyingine. Kwa hiyo similarly kwa nchi za kule zinaweza zikafanya biashara katika nchi nyingine. Sasa hiyo inatupa sehemu ya awali kwamba kama ukiwa Tanzania unaweza ukaenda kununua bidhaa Kenya ukalipa kwa shilingi ya Tanzania ukiwa Kenya kwa kutumia viwango vya kubadilishia fedha na ukatumia mfumo wa malipo wa pamoja wa East Africa, ni sawa na ambavyo tungekuwa na ile shilingi ya East Africa ukaitumia ukaenda kule kununua, ungelipa kwa face value ile ile ya ile shilingi ya East Africa. Lakini kwa sababu hatujawa nayo, tumeweka hii mifumo ya awali ili mtu alipe pale. Tunachotofautiana tu ni kwamba unatumia ile local currency yako na exchange rate tutaicompute kupitia kwenye central bank ya nchi husika.